Tanzania, ndugu zangu, inafahamika duniani kote kwamba ndio chimbuko la binadamu na utamaduni wao. Mwaka huu 2019, Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro inaadhimisha miaka 60 ya ugunduzi wa fuvu la binadamu wa kale anayejulikana kama Zinjanthropus ama Paranthropus boisei. Fuvu la Zinjanthropus lenye umri wa miaka milioni 1.75 lilivumbuliwa tarehe 17 mwezi Julai mwaka 1959 na wataalamu wa akiolojia Dr. Louis Leakey na mke wake Dr. Mary Leakey. Ugunduzi wa Zinjanthropus ama Paranthropus boisei mwaka 1959 ndio uliobadilisha uelewa wa wanasayansi kuhusu mchango wa bara la Afrika katika historia na chimbuko la binadamu duniani. Masalia ya Zinjanthropus ama Paranthropus boisei pamoja na masalia mengine ya binadamu wa kale kama Homo habilis, Homo erectus, zana zao za mawe na masalia ya mifupa ya wanyama waliokula bonde la Olduvai miaka milioni 2 hadi milioni 1 iliyopita vinaithibitishia dunia kuwa Tanzania ndiyo nchi pekee yenye taarifa bora na sahihi zaidi kuhusu chimbuko la binadamu na utamaduni wake, yaani tabia, teknolojia aliyotumia, chakula na namna ya kupata chakula hicho. Na kwamba bonde la Olduvai ndio chimbuko la binadamu wote duniani, yaani the cradle of mankind. Kuadhimisha miaka 60 ya ugunduzi wa Zinjanthropus boisei ni muhimu ili kuendeleza tafiti, uhifadhi, matumizi bora na sahihi ya urithi wa utamaduni na kuendeleza utalii wa nchi yetu na dunia kwa ujumla. Itambulike kuwa ilikuwa ni mara tu baada ya ugunduzi wa fuvu la Zinjanthropus ndipo dunia ikatambua umuhimu na mchango wa Afrika kwenye historia na chimbuko la binadamu.